J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hivi karibuni mchango mkubwa unatoka kwenu, na ndiyo maana kwenye kula na kunywa hii supu watu wa kwanza waliopewa nafasi ni nyie wanachama na mashabiki wetu. Jipigieni makofi. Sasa ndugu zangu, tulipotoka ni pagumu, ila tunapokwenda ni pagumu zaidi. Tulipotoka ni pagumu, tunapokwenda ni pagumu zaidi. Tunapokwenda kuna hatua ya makundi ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika tupo hatua ya makundi, lakini asikudanganye mtu. Ili ufanye vizuri kwenye hatua ile lazima uchukue pointi 9 za nyumbani. Na sisi kama Yanga, mchezo wetu wa kwanza wa nyumbani tunacheza na shosti yake mtu. Mchezo wetu wa kwanza nyumbani tunacheza na shosti yake jirani. Wenyewe wanamuona anajua. Kumfanya ashuhudie uwanjani Disemba 2. Tunakwenda kwenye mchezo mgumu, lakini kwenye umoja ambao tuko nao hakuna mchezo mgumu kwa Yanga.
Amina, amina, amina.
Tunataka tumtumie shosti yake jirani kuwa mfano kwamba sisi kwenye michuano ya kimataifa msimu huu lipo tunalolitafuta. Kwa hiyo nimekuja kuwaomba kwa niaba ya uongozi wa Young African, litakuwa jambo la aibu kwetu kama wanayanga wote wa Dar es Salaam, wa Tanga, Mwanza, Dodoma na kokote pale Tanzania, Disemba 2 mechi ikachezwa alafu uwanja ukawa mweupe. Itakuwa jambo la aibu sana kwetu. Jambo la kwanza la kumuonyesha Mwarabu kwamba sisi tuko vizuri, ni lazima tuujaze ule uwanja, na hii ni kazi yetu mashabiki. Wenzetu walijitahidi wakatangaza sold out ya mchongo, waliuza tiketi kwa watu na majini, lakini sisi tukanunue tiketi na zitaanza kuuzwa mapema zaidi wiki hii inayoanza. Tununue tiketi tumalize mapema, tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa. Ule uwanja ukijaa vizuri, magepu yakiwa hayaonekani, ndiyo Pacome huwa anavurugwa zaidi, ndiyo Maxi huwa anazidi kuchanganyikiwa. Kwa hiyo wanayanga, jukumu la kwanza ambalo uongozi umenituma niwakumbushe leo, tuhakikishe Disemba 2 uwanja unakwenda kujaa. Huyu Mwarabu ambaye Afrika nzima inamsifia, tuna kazi naye Jumapili. Sisi hatuchezi mchezo wa kufungana fungana. Sisi Yanga mchezo wetu ni mmoja tu, kufunga watu.
Na raundi finali tena.
Hatuna mchezo wa kufungana fungana, mara sare mara nini. Sisi mchezo wetu ni mmoja tu, kufunga watu. Na Disemba 2 inshallah tutakwenda kulithibitisha hilo, Afrika nzima ikiwa inashuhudia.
Amina.
Jambo la pili ambalo uongozi umenituma niwaambie wanachama, leo tumekusanyika hapa, kila mmoja mkono uko juu na viganja vitano vinaonekana, kila mmoja wetu. Hebu tuweke viganja juu kwanza, tuweke viganja vya mkono juu. Sasa hii furaha ambayo tuko nayo, wewe ambaye uko hapa, wewe ambaye uko nyumbani, wewe ambaye uko mkoani, jua una jukumu kubwa la kuhakikisha furaha hii inaendelea. Na jukumu hilo ni kuusaidia uongozi wako, kuusaidia klabu yako kwa kujisajili kuwa mwanachama.
Limepita hilo.
Klabu inapokuwa vizuri kiuchumi, mzunguko wa pili 10 zitafika. Kwa sababu saa hizi ukisoma kwenye mitandao, ukisoma kwenye vijiwe vya soka, wanayanga mnapiga kelele tuongeze watu, si ndio? Wanayanga mnaendelea kusisitiza kwa injinia tuongeze watu, maana yake mnazitaka 10 za mzunguko wa pili. Sasa hawa watu hawaji kwa maneno, wanakuja kwa vitendo. Kwa sisi wanachama wa Yanga, sisi mashabiki ndio tuna jukumu la kuhakikisha tunaipeleka timu yetu mbali. Kwa hiyo nawaomba kuanzia leo hii kila mmoja aende akajisajili kuwa mwanachama. Ukiwa unasherehekea hizi tano na wewe sio mwanachama, ona aibu na nafsi yako. Ona aibu na nafsi yako kwamba umeiacha timu yenyewe inapambana. Fanya jukumu lako, nenda kalipia ada yako, kuwa mwanachama halali wa Yanga, alafu tudai ubingwa wa Afrika. Nyie kajisajilini, tufikie wanachama hata 200,000, alafu tutawaonyesha kazi. Baada ya kusema hayo, niwapongeze sana wote ambao mmefika hapa asubuhi ya leo. Maneno yalianza kuwa mengi kwamba hii mvua Yanga wataenda kweli, lakini mmewajibu kwa vitendo. Mmekuja wengi kweli kweli, jipigieni makofi wana Yanga. Leo mmeonyesha kwa vitendo hakuna kitu kinaweza kuyazuia mapenzi yenu ya Yanga, hakuna. Na sisi kama viongozi wenu tunawaahidi huyu mtani tutamfunga kwenye nyakati zote, iwe ni kwenye masika, iwe ni kwenye kiangazi, atazinwa za kutosha.
Amina. Limepita hilo.
Hizi tano wameona kuponea kwao ni kumfukuza Mr. Objective.
Wamemuonea.
Ndio kitu cha maana walichoona wamefanya, kumuondoa Mr. Objective. Kitu cha pili cha maana walichofanya ni kukimbilia TAKUKURU. Sasa tunawaambia mzunguko wa pili wataenda Ikulu kabisa. Tutakachowafanya mzunguko wa pili sio TAKUKURU, watakimbilia kwa mama wakalie. Kama wanaendelea kutuchukulia poa, wanaendelea kuamini timu yao ni kama kambale, haichezi mpaka mvua, tutawanywa za kutosha. Tumeoja supu eh? Kwa hiyo ni waombe wana Yanga msiondoke, supu bado ipo, tuendelee kunywa supu, tutacheza hapa alafu baadaye tutaagana kwenda majumbani. Asanteni sana. DJ.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.